Stupid man called Atwoli. By a stupid man called Atwoli.
Shenzi sana. A stupid can be advised.
I have no regret to say he's a stupid man because he is.
Tusitishwe sisi. Tusitishwe.
Ukumbafu. Wachana na hiyo kabisa.
Sasa rarua hii shati.
Kwa nini?
A thief steals from the mother.
Hiyo ni uongo ya mchana bwana.
Kuku wewe.
Ni ng'ombe ya wapi?
Mambo bado.
Kora nyinyi waizi. Mefilisi nchi.
Si ndio? Unajuaje?
Mupite haraka system yenyu iishi.
Ulizeni boli, mambo bado. What? Mambo bado.
Tafuta rika yako.
Una watoto wangapi?
Watoto niko na zaidi ya hawana namba original kwa sababu nilianza kuzaa miaka mingi. Na unajua wanawake ni wakora, wakiona mtu anamtoa mtoto. Kwa hivyo wale najua nilisema sina haja ya kurudia, lakini ni wengi.
That I can't accept that.
Ni ngapi tutoe? Labda hata wewe ni mmoja wao.
Jamani, lakini wale
Hata huyu labda we don't know.
Yeah.
Sisi wanaume hatujui ni. Mimi si milionea, nimetoka kwa milionea. Sasa naingia kwa bilionea. Really? Na wabunge msije kuniuliza my value. Mind your own business. Semeni yenyu hapo, sitaki kisirani yenyu hiyo, ama mkulane wenyewe hapo. Nikasirishia bure. Sasa ni nini baya? Nini imenikasirisha? Nipeni pole. Kama kuna mtu alikuambia hauwezi, mi nimekuja kukuambia inawezekana. I don't care. Sijali maadui zako. Akamba masia wokwa ndoa. Wokwa. Na mwana vita mukambie thaana. Ai mutumanu. Withikiasio andu ala makwia andu tonya. Nduke withukiicie wone komando na 71 years na no wone kiveti chakwa. Sorry, guest. This people is not good.
Oh my God.
Ah, hiyo imeingia na mbaya. Nataka kusema these people are good.
That I can't accept that.
Niliinvitiwa mahali. Sasa watu wanaongea na Kizungu. Sasa na mimi nikasema sababu sasa kuonekana fala. So si nikapewa mic. So nami nikasema, "Thank you very much. Today I'm not happy."
Who did this to us? God have mercy upon us.
When I see my friend here. So kumbe hiyo, sasa nimesema against. Nikasema I am happy. Sasa nikasema I am not happy. When I see my friend here. Nilikuwa hivyo. Nilikuwa hivyo. Hiyo hata kama sikubeba panga, nilibeba kisu na bunduki. Mimi ni sharp shooter. Sharp shooter.
Na watu si wajinga bwana.
Wale nimeua sijui ni ngapi, tutajulia mbinguni. Ndio naibaga mimi kila wakwa gaciro ni Ngai. Nasema hivi, nataka tuingie kwa kuabudu na kila mtu atafute Mungu. Kama huwezi kumtafuta, shika njia na hiyo. Mimi si mama yako. Hii na mambo zangu, nitafute Mungu, nikutafutie Mungu. Wewe unakula Big G na nikutafutie Mungu. Ai, nini? Mimi nataka Mungu, niko na miaka 71, nataka Mungu anipe ingine 40, 50 hivi. Mama ako na watoto, nataka labda nimgonge ingine kamoja. Ako na watano, nataka nimpeleke nimgonge ingine. Sasa hata si mimi nabeba, ni yeye. Ai, we. Ati nimechoka kuzaa nani? Kwani mimi ndio nazaa? Mi kazi yangu ni kutaga tu. We, asoguma ikamanye. Don't interpret that.
Ati ng'ombe itakosa kunyamba. Sasa mi nauliza jameni, kwani sisi wote ambao sisi tumekuwa vaccinated, kuna mtu amekosa kunyamba kwa sababu alikuwa vaccinated?
Wacha nilie kwanza. Ui! Ui! Ai! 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 Ai!
Kasongo yeye, mobali na nga, Kasongo mbona wewe songa liba.
Kuna pepo chafu ya upingamizi, kupinga kila kitu. My God. Ile mlima ya takataka iko kule Dandora. Tunataka kutumia hiyo mlima ya takataka tutengeneze stima, tuunganishe hii Nairobi.
Ruto hata alambe, hata atembea akilamba Thika Super Highway yote kutoka hapa mpaka Thika, alambe yote, hata aoshe Uhuru miguu.
Ni ukumbafu. Wachana na hiyo kabisa.
Vile vile bei ya kuhakikisha ya kwamba mkulima akipeleka maziwa yake pale nyuma, mkulima alikuwa anangoja mwezi moja, mwezi mbili alipwe na KCC, lakini kwa miezi 6 imepita sasa, KCC inalipa on time, na tumewaambia walipe shilingi 50,000 kwa lita moja.
Watu si wajinga vile mnadhani.
Anyway.
Shilingi 50, ama nimesema ngapi?
Bwana, watu si wajinga bwana.
Nimesema? Oh. Shilingi 50 kwa lita moja, si ndio? Sawa sawa. Najua mimi ndio muuzaji wa maziwa nyumbani na niko na lita ya kutosha, inapita hapo shilingi 50,000 kwa siku. So lakini sitaki kusema sana.
Watu si wajinga vile mnadhani.
Bwana, kwa wale ambaye watapata chance ya kwenda nyumbani, watapata chance ya kwenda nyumbani, usiwahi pea mtu pesa na mkono yako. Usiwahi jaribu. Usiwahi jaribu.
Kivipi tena?
Bwana, watu wako na roho mbaya. Sana sana ndugu ya baba yako. Ndugu ya baba yako watoto wake wamekwama huko nyumbani. Wanakunywa busa na bangi. Alafu wewe at least umekuja, Mungu amekujalia unafanya kazi moja moja.
Umekuja na Benz nyingine.
Eh, wacha hata Benz, umeenda tu umevaa tu, umevaa tu kaki, umevaa tu kaki na New Balance umepata, umevaa vizuri na umevaa tu hata ile official poa tu, na umenyoa na ukaacha kandevu yako poa tu.
Uko safi, kila kitu. Poa tu.
Uko smart na watoto wako umeshika kama mbili na bibi pia akaweka dai yake. Hata kama amekula mboga amefunika tu. Bwana huyu mtu si bwana. Ndugu bwana nasema ndugu ya baba yako wako pale na upate wewe mamako babaka alishakufa kitambo, umebaki na mama yako. Baba wewe sometime hautakula. Unarudi tu hapa Nairobi ama ukitoka Mombasa unarudi tu na unarudi town. Kasi hivyo.
That I can't accept that.
Muhindi atakufukuza. Muhindi atakufukuza life. Ama ukirudi hapo kwa jua kali, jua kali hakuna. Mpaka ukosana na landlord.
Kosana na bibi.
Ukosana na bibi, juu bibi hawezi jua ule ndugu ya baba yako ndiye alikuangalia vibaya. Yeye anasema oh, pesa unakula na nini? Pesa unakula na nini? Anakudanganya, umejua unaenda unamwambia, "Hai baba, chukua hii 100." Anasema asante, asante. Na kwa roho yake, hii pesa anaenda kukunia huko huko kwa msituni.
Kumbe.
Anaweka pesa chini anakunia hiyo pesa. Hiyo pesa huwezi Ni mchawi anaweza fanya chochote ukae maskini kama yeye.
Anakunia pesa.
That I can't accept that.
Akiwa Tanzania yeye ni Simba. Tanzania tunajua wasanii, tunajua Alikiba, Harmonize, hao ni masimba wanabweka huko. Hapa Kenya tuko na chui ambaye ni Steve Simple Boy, tuko na Simba mwenye ni Willy Pozze, tuko na King mwenye ni nani anaitwa nani, Guardian Angel, na tuko na chairman mwenye tunajua ni Ringtone, na tuko na King of Rapper mwenye ni Khaligraph Jones. Are you getting me right? So Kenya we have everything. Na tuko na timu ya mapanga ne. Na tuko na timu ya Jacaranda. Unaona? Na tuko na timu ya ghetto. Unaona Gengeton. Akina nani wengine hapa. Alafu tuko na mtu anaimba tu kivyake anaitwa Fresh Barida. Huyu anakaa kama nini Steve Simbubo yuko. Ni ng'ombe hawa.
Asante sana wahubiri kwa sababu ya kuja. Mje mniangalie uone kama mimi ni wasimu. Achana na mimi.
My God.
Lakini ukiona nina kitu, tokeni kwenye kiburi cha makanisa. Makanisa ni watu wa kiburi tu. Huwezi kuwa ati wewe ndio tumbo, wewe ndio miguu, wewe ndio meno, wewe ndio macho. Respect another one. Maandiko yanasema wengine wakapewa kuponya, wengine wakapewa kutabiri, wengine wakapewa kuelezea, na wengine wakapewa message with wisdom na message with knowledge.
Sasa kiburi cha wahubiri ni kwamba yeye tu akiona tu ni matumbo tu, unataka kuoneshana wewe ndiye mkubwa Kenya. Na ukikufa kesho, na ukikufa, shut up. Wewe kufa wewe. Maana sisi tukipata watu tu wanafikiri ati wewe ndio mwisho. Bonnke amekufa, ameenda. Serulo ameenda, TL Osborne ameenda.
God have mercy upon
Wewe hubiri, takia watu mazuri, uondoke, upee watu microphone, wewe uende kwa kaburi, shauri yako.
that. I can't accept that.
Mimi nataka kuacha legacy. Wale wahubiri nataka kuinua. I don't care huko kwa kanisa gani. Si mimi naokoaga watu. Mbinguni si kwa mama yangu. Mbinguni hapana Murang'a. No. Naweza nikuchukia hapa nikukute kule wewe ndiye mkubwa. Imani ziko tofauti. Kuna mtu ana imani kubwa kuliko mimi lakini yeye si mhubiri. Wale wahubiri hamjasoma, usisumbuliwe na hiyo takataka ya karatasi ya university. Mungu si ati anasikiaga tu Kiingereza. No. Maana wanasiasa wana kiburi sana na hiyo makaratasi yao ya Mr. Speaker University. What is that? Nonsense.
Oh my God.
Na wanasiasa ndio wanakufaka kama kuku. Hawafiki miaka 100, hawafiki miaka 80. Angalia kalenda yao uone wanakufaka na mapresha. Ni uongo na kuiba. Na ndio waizi wakubwa. Waizi wa robbery hawawezi kuiba billion, lakini wanasiasa wanaiba billions billions. Waongo, eh? Wakija tu ni kudanganyana. Nilisikia ule anaitwa sijui Mungatana sijui takataka gani, ati kanisa itapimwa ni ya mama yako. Jinga wewe, tafuta lika yako. Mi nimeanza kuhubiri ukiwa kwa tumbo ya mama yako. Hamwezi kuja ati mlete ati mwanza kulegeruti kanisa. Eh? Ati kanisa bana kioski yako. Nyinyi endeni huko. Kama ni Gachagua toeni, toeni mwingine.
Kiambu ni mambo gani?
Lakini mambo ya kanisa, chunga ulaaniwe wewe, ukufe kabla wakati wako. Ati wahubiri waje waelezee sadaka ili ulitumia na nini. Nyinyi wenyewe hizo mnapataga waongo hawa. Mnapata miaka 5, miaka 5 mshanunua manyumba yote, mnapeleka Range Rover huko.
God have mercy upon us.
Miaka 5, miaka 10. Mimi nimehubiri from 1989, 1992. Sasa nikipeleka hii gari nikuje nikwambie kule nimetoa, na wewe nielezee. Nielezeeni hizo pesa mnatoaga wapi? Shut up. Kwenda wewe, wauaji hawa. Mwende bunge mtengeneze takataka zenyu, mtengeneze. Ikifika ya kanisa fuge mdomo. Kama hutafuga mdomo before 2027 mtaona huyu Mungu. Mtaona. You are too arrogant. Mambo ya Mungu mtuachie. Mambo ya government sisi hatukujagi bunge. Na nyinyi hapa mkija muje kama watu wengine. Mupige magoti na mulie kama sisi. Kama hutalia kwenda kanisa ingine ukasheke huko. Kuna masaa ya kubembeleza. Hii ni kanisa ya kila mtu. Uwe tajiri, unahitaji Yesu. Uwe maskini, unahitaji Yesu. Uwe msomi, you need Jesus. Mbinguni si kwenyu ati sababu nyinyi ni wabunge. Mind your own business. Wengine mmekuwa bunge, mimi nikiwa ninahubiri. Hamwezi kuja mniambie ati mtanitaitisha. Nitahubiri. Nitahubiri mkiweko na nitahubiri mkiwa kwa kaburi.
Ọmọ ní kọjá wẹ́rẹ́wẹ́rẹ́.
Acheni Mungu aitwe Mungu. Mimi nimeishi jela, niliishi jela, nimeishi na bunduki, nimehangaisha watu, nimeokoka sasa, nikose kuokoa watu, nitawaokoa, nitawaokoa. Na ukileta kiberebere, hizi pepo hizi nitatoa nitume kwa dereva yako, aigishe gari yako kwa mtoni. Nitaambia captain wako crash hiyo ndege, na utajua ni mimi Chief General Commander.
Uongo hiyo.
Salimia mtu mwambie wachana na mimi. Mwambie mtu mind your own business. Maana kila mtu akiinuka mnataka kuua. Hamtaua mhubiri, hamtaua mhubiri yeyote. Nilisema kama ni mambo ya Mackenzie mwende hapo mkamuulize Mackenzie. Mimi naitwa James Maina. Muulize Mackenzie, Mackenzie.
Who did this to us?
Kulikuwa machifu hapo, kulikuwa polisi hapo, kulikuwa MP hapo, kulikuwa nani hapo.
God have mercy upon
Kwani huyu Mackenzie akifanya mkujua? Mulijua. Mulijua, kwenda. Kisirani, mulijua.
Unajuaje?
Take me, mulijua. Ai. Hata mmenikasirisha tu bure tu. Si mniambie pole.
It is true.
Anaongea ukweli.
Maana watu wasomi wana kimbelembele. Kama wewe hujasoma na wewe ni pasta, wanataka ulambe viatu yao. Nini? Wale mapasta Mungu atawainua. Hawa watu wote ni washirika. Akija mtajiri ni mshirika. Akija mbunge ni mshirika. Piga magoti. Anapiga. Mimi nikienda mikutano yao hawanipatiage microphone niongee. Kwa nini wao wakuja hapa niwapatie waropoke waropoke? Hamtaongea. Utaongea hapa. Hello. Hey, wewe. Kanisa imekuwa ni ya kuja kutapika. Mtu aje aongee, achabulie mwenzake, huyu achabulie chama hii. Nani wakora? Nusu mkate imeisha, imerudi. Sasa wacheni kuwapatia madhabahu watukanane kwa madhabahu ya Mungu. Respect God. Mkija kwa kanisa, nyinyi nyote ni maabusu. Yeah. You are all the captive of the devil. You need Jesus. Ndio mwende mbinguni. Kuingia bunge siku sasima, sikusema mko mbinguni. Nyinyi muombee mambo ya hapa, mtengeneze za hapa, lakini za mbinguni kuja kwetu sisi. Inasema kitabu cha Mathayo 11:25. Asante Baba, umewafunulia wale wasiojua. Nitaisoma hiyo, maana mnafikiria ati English ni mbinguni. English ni nini? Na ni takataka tu. Hawa wenye English ndio wametengeneza ushoga wa Amerika, ushoga tu. Hawa ndio wametengeneza ushoga hiyo sijui nini, wakatuletea Kenya. Tulikuwa watu wazuri sisi.
Mahali tumefika saa hii ni mahali vijana wetu wadogo hawezi oa.
Yeye ni unreachable.
Utakula bibi, utaoa huyo bibi, utakula yeye. Bibi ataweka macho pale kwa nyumba hiyo, vitu vingine utapata. Utaenda mapenzi na bibi kama uko na tumbo empty, utapata nguvu. Saa hii watu wanalala njaa, mabibi wanakula na watu wa bodaboda sababu hakuna otherwise.
Kuku wewe.
Watu wa bodaboda ndio wanatukulia mabibi sababu hatuna nguvu kwa tumbo. Tumbo ndio binadamu, na kama tumbo yako iko njaa. Juzi wametuletea hii nyingine GMO, na GMO ndani yake wamejaza family planning.
Uongo hiyo.
Yenye kila mtu ana feeling mpaka kuku. Unakuwa na feeling aje na GMO imepunguza feeling?
Watu wamekonda wote. Sasa ukipata mtu anaona Kenya ni mwendo wazimu, apelekwe Mathare. Wakenya wako na stress.
Continue.
Ukipata mtu amenona. Ukipata mtu amenona Kenya, ni mtoto wa landlord ama ni mwende wazimu. Wakenya wako na stress. Watoto waende, wako na watoto kwa mlango. Bei ya school fees imepanda, jamaa jali.
Mambo bado. Mambo bado.
Ni ng'ombe ya wapi? Na watu wanasema ni uongo, sijafikisha 71. 1961 niko class 1. Kwani mpaka leo 61 ndio Uhuru amezaliwa 62. Kwa hivyo nilikuwa class 2. Sasa siku hiyo niko class 2 mpaka saa hizi. Kwani mnasema ati nani ni Mungu alichagua? Mungu achague alafu kuwe na takataka zote hizi? Ai. Bwana asifiwe. Niwekee track number 1. Ngui yeno.
Hiyo ni sawa.
Mauaji hawa. Mkufe wenyewe.
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.
Wao umevaa kasurali kameshika hivi, kamepasuliwa mpaka hapa, zimepasuliwa. Wanaume wako na futi kwa akili. Anaangalia ni inchi ngapi kutoka hapo. Wewe vaa vizuri, wacha umalaya kanisani. Muuaji wewe. You are a killer. Kanisa imekuwa ni kama kilabu. Maana unakuja na tuvitu. Bwana asifiwe. Wacheni uongo uongo tu. Bakada bakata libikata bakata. What is that? Nielezee na Kikuyu. Huyo Mungu asikiagi Kikamba ni Mungu aina gani? Mungu anasikia kila lugha. Mtu asikwambia ati mpaka uongee la makata bakata ati ndio lugha ya mbinguni. Sasa nimekasirika sasa. Simu niambie pole.
My God.
Mombasa ni kwa pole la karibu. Natestiwa mwaka 2. Ai. We ng'ombe tu we.
Guy, anyway.
Natestiwa na mwanaume miaka 2 kwa nini? Why this man is wasting your time? Nitakuja hapa next year. Kama utakuwa hujaolewa usikuje hapa hiyo crusade. Utakaaje kama miti peke yako? How? Huyo Mungu mwambie Baba nimechoka. Nimechoka mimi.
Kufunga mlango ni wewe, kufungua ni wewe. Na wale mtaokoka na wale mmeokoka, vita ni kawaida, vita ni nomo, kutukanwa ni nomo. Mimi ndiye James Maina, nilikuwa nikiandikwa kwa magazeti kila saa, magazeti ya Kingiliama amanyire ng'ang'a, ya Kikuyu ni muronire ng'ang'a, ya Kikamba ni muronire ng'ang'a nyoka. Niko hapa tu, watapigana na wewe na hawatakuweza. Maana makanisa siku hizi ni vioski, vioski vya ushetani tu. Wewe unakuja uchi, umevaa uchi kwa kanisa kuja kuvuvua wanaume hapo. Hao wanaume unajua ni wajinga sana. Wakikuangalia tu, kuna kompyuta ya zamani inaamuka. Wewe umevaa kasurali kameshika hivi, kamepasuliwa mpaka hapa, zimepasuliwa. Wanaume wako na futi kwa akili. Angalia ni inchi ngapi kutoka hapo. Vaa vizuri, wacha umalaya kanisani. Bado waweka mapini huko, waweka masikio hii sita, masikio hii sita, umalaya tu. Na unasema Bwana asifiwe. Wewe sema shetani asifiwe. Mungu, can I ask you a question? Hii ni mafuta taa, sawa? Kwa mfano, ni mafuta taa hii. Sawa? Si imeisha? Imeisha. Si ndio? Hii chupa itanuka ama haitanuka? Eh? Itanuka. Mungu akae kwako ukose kunuka hata kama Mungu nini? Ubaki tu na makasha bakata balabashaka. What is that? Limakasha bada bada nonsense. Na uko na puliza, uko na tala, uko na mwala.
Who did this to us? God have mercy.
Mlafi kama wewe, walafi.
Come again.
Mpaka unapuliza ndio ununue nyama, maskini wewe.
Wewe nyamaza, nyamaza.
Na ufe. Kwa nini unashindwa kujipima? Ukitaka kujua wewe ni maskini, unatawalwa, unapita unatawalwa na nyama, unapita.
Shenzi sana.
Ukitaka kujua mwisho wako wewe ni maskini. Ukitaka kujua wewe ni tajiri, huwezi kula, huwezi tumia pesa zako zote ukose saving.
My God.
Hata kama unapata 5,000, hata kama unapata pesa ngapi, utakaa kanyumba. Hiyo kanyumba nilikuwa nakaa ni ya shilingi 70, 70 shillings per month. Wewe ni mlafi, unaenda kukaa nyumba sijui ya 10,000, mshahara ni 20,000. Sasa nyumba ya 10,000 na mshahara ni 20,000, imebaki 10,000. Haya 10,000 zimebaki, umezaa kama kuku, watoto wanne hapa, diaper sijui nini, sijui nini. Sasa so what? Inabidi upulize. Control yourself. Mungu hawezi kutawalwa na kile kiko nje. Control. Kaa kanyumba hata ya 1,000 huko ndani na usipeleke mtu kwako, tutaonana baadaye, niko na haraka. Finished. Usipeleke mtu kwako, maana ukimpeleka kwako kesho utaenda kwake ukute masofa set na ma TV, itabidi ukapulize. Usiende kwa mtu na we usimwalike kwako. Siku utamwalika ujue uko sawa, maana utaenda kwa mtu ukute ki TV kikubwa na ni cha kukopa, amekopa puliza. Simu hii, simu saa hii zimeletwa simu, unalipa sijui 100 kwa siku, sijui unalipa ngapi, imemeza watu wote. Simu ya touch screen. Umaskini tu wa ushetani wa Safaricom, umaskini wameletea watu. Hiyo simu mtu anaenda nayo, mtu ameshika, maana akiweka kwa mfuko ikianguka pressure itaenda 500. Nunua kasimu kamulika mwizi, kakiibiwa na mwambia, hey, ndiagushie hiyo line nayo.
My God.
Kamulika mwizi tu 2,000. Na mkiwa na watu unakaweka kwa mfuko, ukisikia kanalia unatoa, alo, nitakupigia baadaye kidogo. Maana huyu amewekelea matasi skrini hapa na ya kupuliza ya mkopo.
My God.
Salimia mtu mwambie mind your own business. Ukitaka kujua uko na Mungu na uko na uwezo, you control yourself. Wewe mwanaume unafanya masturbation how? Wewe kotale ya mtu unafanya masturbation nini? Unaua watoto wako. Labda hapo ndio kuna mtoto mkubwa unafanya masturbation. Sasa ukishaoa itabidi sasa ukunywe Viagra, ukunywe sijui mwarobaini, ukunywe nini. Ndio naona wanaume wanakufa kufa tu kama takataka na mapresha, sababu chakula ni hizi. Unaanza mambo ya wanawake, mpaka unatamani mpaka unafanya masturbation, unatamani kufanya mara 20. Wewe mjinga wewe, mara 20 utapewa kirauni. Hata ufanye mara moja, nani anajua ulifanya mara moja?
Wewe.
Mjinga wewe. Na wanawake ni wakora, hawa ni wanyang'anyi wakora hawa. Kama Mungu tutarudi duniani, tutakaa Uganda nao wakae Kenya. Ya, maana angalia, mtu mnakula naye nyama, Anaenda kuukamua. Hiyo nyama mmekula mtu kuota kuota. Mkienda kwa nyumba mnafunga mlango, anakutolesha jasho hapo.
Who did this to us? God have mercy upon us.
Kula ni jasho. Ah, wenda wakora hawa. Huoni wanaume ndio wanakufa sana, sababu huko watoto sijui diapers ni wewe unanunua, nywele ni mwanaume, sijui Kenya Power ni mwanaume, kila kitu. Ah, Yesu njoo twende mbinguni sisi, tuwaache hawa wakae hapa wenyewe.
Umekucha.
Sasa ninaona tunaenda kukua watu bloody fucking.
Wacha nicheke Rigathi Gachagua kidogo. Gachagua alituambia vizuri.
Hiyo ikulu nimeweka mitego kila kona, kila kona, kila pale, kila mahali nimeweka, na niko na watu wakunipigia simu, wakionekana tu karibu naambiwa mimi niko hapo, na mimi nalala na jicho moja, ingine nalala ikiwa on.
Gachagua.
Nafunga moja usiku, ile ingine nakaa kama torch.
My God.
Kwani nikisikia maneno nakimbia hapo hapo hapo, kwa sababu hii serikali tulitafuta na shida mingi.